Katika hali ya kawaida wanasema unajua siasa ni kama michezo, eh? Ni kama mchezo labda wa mpira wa miguu.
Mm. Mm.
Unaweza kuona nguvu ulizonazo ni kubwa na potential ulizonazo ni kubwa, lakini wanasema hakuna kocha anayedharau mechi inayofuata.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unaweza kujipa assurance labda kupitia kama wenzetu Marekani wanakuaga na opinion polls, wanarani hizo, wanaona nani ana mwelekeo wa kushinda, unaweza kumpa matumaini kidogo.
Mm. Mm.
Kwetu hizo zinakuwa chache, lakini naona kila chama cha siasa kinadhamiria kushinda na hawachukulii kwamba mchezo ni mwepesi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hali ya kuridhika moja kwa moja haiwezi kupatikana.
Haiwezi kupatikana. Tumekuwa tukishuhudia kampeni, tukisikiliza ahadi. Leo asubuhi tulikuwa tukizungumza ahadi za wagombea mbalimbali. Wapo, kila mtu anaahidi kile ambacho anaamini kwamba, wengine wakiahidi kilichopo kwenye ilani ya chama, wengine jukwani akitoa ahadi ambayo anaiona pale pale.
Ndio.
Tukatamani kufahamu pia kutokea kwako, kwenye hizi ahadi ambazo zinatolewa na wagombea, tunawezaje kutofautisha kati ya, au tunawezaje kuamini kati ya ahadi ambazo zinatoka kwenye ilani na ahadi ambayo mgombea anaitoa yeye binafsi?
Ndio. Anasema mwenyewe.
Tunampima mgombea kwa ahadi zipi, za kwenye ilani au zile ambazo anazitoa moja kwa moja kama yeye sasa akishinda?
Zaidi sana tunatakiwa tutazame ilani ya chama husika kwamba kwenye sekta labda ya kilimo chama hiki wanasema nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mgombea akija jukwaani, basi ajaribu kutuelewesha ama kutushawishi ni kwa kiasi gani tamko lao
Mm.
wataweza kulifikia. Kwa mfano niliona CUF wanazungumzia wao bajeti ya kilimo wanataka iwe kati ya asilimia 10 mpaka 15 of the total budget.
Mm.
Ile fiscal budget ya nchi nzima ile, sasa wao wanataka asilimia 10 mpaka 15 iwe ya. Sasa tunatarajia huyu mtu akija jukwaani pengine aelezee, yani atupe mkakati wake namna gani watalifikia lengo hilo.
Mm. Mm.
Sasa mtu anaweza akaja jukwaani,
Mm.
yako mambo mengi ukisimama pale jukwaani. Unaweza wakati mwingine ukawa na feeling kwamba pengine hiki kilichoko kwenye ilani hakitoshi au namna gani. Sasa lengo lako ni kukubalika, kuconnect na wapiga kura wako.
Mm. Mm. Napiga kura ndio.
Kwa hiyo yako matamko mengine, nakubaliana nawe ndugu mtangazaji kwamba matamko mengine ni hisia na mwamko wa mgombea mwenyewe.
Mm.
Lakini the ideal situation tunataka mgombea akisimama, hasa hawa wa urais, zungumza juu ya ilani yako inataka kufanya nini kwenye eneo lile.
Mm. Mm.
Sasa utakuta ule uwezo wa kuifafanua hiyo ilani kwenye kipengele husika, iwe afya iwe elimu, unaweza kukuta ndio changamoto iko hapo. Lakini kwa upande wa chama kama cha Mapinduzi, labda urais wanaokuwa nao wao ni kwamba wasemaji, kabla hata rais hajazungumza, unakuta wasemaji ni wengi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanakuwa wamefanikiwa kuyafafanua maeneo mengi ama kuweka ile hoja in perspective. Kwa mfano unaona kwa Chama cha Mapinduzi akiwa kanda ya Ziwa, unaona anazungumza mambo ya kanda ya Ziwa.
Mm.
Akiwa Lindi atazungumza mambo ya Lindi.
Kwa kaskazini anazungumza kaskazini.
Hata ile ilani wameitengeneza pia kimkoa. Kuna ilani nzima kubwa ya taifa lakini wameijumlisha.
Mm. Kuna ya mkoa pia.
Sasa kwa vyama vingine unaona vinavyojitahidi kuconnect na watu wa eneo husika.
Mm.
Naona kama CUF na UDP na wasikilizaga nao naonaga wakiwa kwenye maeneo husika wanajaribu kuzungumza mambo yale ya pale.
Mm. Mm.
Yes. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati gani anazungumzia ilani, wakati gani anazungumza mawazo yake.
Mm.
Kwanza itategemeana na uwezo wa tunaita zile oratory skills.
Mm.
Unajua hata kuzungumza watu wanatofautiana.
Mm.
Wanaweza kuwa wote ni wanasiasa, lakini anapokaa jukwaani, unajua hata
Mm.
Uwezo wa kuwasilisha.
yes, uwezo wa kuwasilisha. Hata sisi wasikilizaji kuna wanasiasa tunawaenjoy, eh?
Mm.
Kuna wanasiasa tunaenjoy sana wakisimama.
Mm.
Anaweza sio wa chama chako, lakini akizungumza unaona kama anaongea na wewe.
Mm.
Sasa hawa wanasiasa wanatofautiana. Kwa hiyo yule ambaye akizungumza anakugusa, unaweza kuelewa ufafanuzi wake, unaweza kuelewa kama huu ni ubunifu wake, unaweza ukaelewa.
Mm. Mm. Nimeuliza hili kwa sababu lengo la ahadi majukwani kipindi cha kampeni ni sisi wapiga kura ku note kwamba tunakuchagua kwa sababu ulizungumza kwamba mishahara kima cha chini kitakuwa milioni 1.
Utatu kitapanda.
Tunaiweka kama ahadi, lakini kumbe ulitoa kichwani.
Ndio. Ndio.
Sisi tuje tukuhoji kupitia ahadi ipi ile ulioitoa kama kwa hisia zako, ama tuje tusome ilani yako?
Okay. Tena umenifikisha kwenye jambo moja ambalo kila wakati nilikuwa naliwaza.
Mgombea anaweza kwenda Kigoma akiwa hakujua ama hakutarajia atakutana na kitu gani. Anaweza kwenda Kigoma akakutana na changamoto ambayo anasema, sasa hii hapa mimi nisipoizungumzia, mimi ni mgombea urais, kwenye ilani haikufafanuliwa vizuri. Mfano huyu awe mgombea wa chama chochote kile, anaangalia ilani yake, anaangalia hali halisi, yeye mwenyewe anasema sasa hapa hawa watu nikizungumza tu vilivyoandikwa kwenye ilani juu ya mkoa wa Kigoma, hawa hii audience wawe wameiona ilani wawe hawajaiona ilani, utashindwa kuconnect nayo, utashindwa kuhusiana nayo. Kwa hapa unafanyaje? Lazima uzungumzie ile changamoto iliyoko pale. Sasa inategemea unasemaje. Wale mafundi wa kuzungumza ata acknowledge, atakiri kwamba nimeona changamoto iliyoko hapa, pamoja na kwamba labda ilani yetu haikuwa imeiandika vizuri, lakini mimi na chama changu baada ya kuchukua madaraka tutakaa tuangalie namna ya kuapproach ili tatizo. Sasa inawezekana hii sio ahadi ambayo ni direct, lakini kuna mwingine amekwenda mahali barabara haipo, anasema mkituchagua sisi kwanza tunajenga hii barabara. Barabara unakuta ina urefu wa kilomita 200 300 na kwenye ilani yake haipo, anaiahidi.
Haipo.
Sasa advantage walionao Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mgombea yule unakuta ni mwenyekiti wa chama na pengine kama anaingia awamu ya pili kama ilivyo kwa sasa ni rais, sio? Kuna ahadi ama matamko ya marais. Kuna utamaduni wa hapa Tanzania. Kwa wana document kila ambacho rais amezungumza.
Rais amezungumza.
Sasa wakati mwingine hawatofautishi sana amezungumza kama mgombea au amezungumza, bado ile umbrella yake ya urais inakuwa kama bado ipo.
Au kama rais.
Kwa hiyo utakuta wakati mwingine yale yanakuwa documented na follow up inafanyika kwamba bwana, wakati wa kampeni mgombea urais wa chama chetu alisema hiki, hebu tukifuatilie.
Alisema hivi.
Na kuna baadhi ya maeneo wamepata baadhi ya projects zilizotokana tu na matamko ya mgombea.
Ya mgombea.
Kwa kipindi hiki tutasema matamko ya mgombea, lakini wakati mwingine katika ziara zake za kawaida huyo rais anakwenda mahali anakuta kuna changamoto, anatoa ahadi. Sasa wanapoziorodhesha zile zilizotolewa wakati wa kampeni na zile zilizotolewa nyakati zingine, zinapata neema ya kuingia kwenye kitabu ka kumbukumbu kwamba hizi ni ahadi za rais. Na utakuta kuna watu wakisimama bungeni leo wanaulizia ahadi za rais hata Mkapa kama haijatekelezwa mpaka leo. Wanasema Rais Mkapa alivyopita mkoani kwetu aliahidi hiki na mpaka leo akija. Na unakuta waziri husika akijibu anasema hiyo tunaiweka kwenye mipango ya utekelezaji kwa sababu ahadi za rais ama za marais lazima zile nini zitekelezwe. Yeah. Kwa hiyo ni ngumu, wakati mwingine ni ngumu kwa wewe unayetaka kuja kumpima huyo mgombea baada ya kuwa ameshinda, say hata akiwa mbunge kwa mfano, kwamba mbunge ameshinda alafu sasa unataka kupima hii aliitoa kwenye ilani ama hii aliitoa yeye.
Ya kuwa ameshinda.
Unataka kumwajibisha, sio? Akitaka kufanya utetezi atasema unajua labda tu hamkunielewa wakati wa ufafanuzi, lakini kwenye ilani sisi tuliahidi 1 2 3. Na wako wanasiasa wanaosemaga nadhani hamkunielewa. Mjawahi kusikia hiyo?
Hiyo kauli.
Hiyo kauli ya kwamba nafikiri hamkunielewa.
Hatukuelewana vizuri.
Nafikiri hatukuelewana.
Haya bwana, sisi tupo na Reeves Ngalemwa, ni mdau wa masuala ya siasa na maendeleo. Tunazungumza mengi. Tukirudi hapa tutaendelea kuzungumza yote ambayo tumekuwa tukiendelea kuyajadili kuhusu uchaguzi mkuu na mambo mengine ambayo yanakwenda kutokea. Kumbuka zimesalia siku chache kweli kweli, siku kama 13 14 kuelekea kwenye uchaguzi huo, tukiwa tunaendelea kuyajadili hapa. Hapo kwenye, kabla tujaingia kwenye zoezi lenyewe la upigaji kura, hapo hapo kwenye ahadi, wakati tunazungumza haya tunasikiza ahadi mbalimbali kwa wagombea tukiwa hapa. Kuna muda wanawauliza wachambuzi wangu kwamba hivi hii hatuwezi kumhoji kwamba utaifanyaje iwezekane. Kuna uwezekano wa sisi kuwahoji wagombea kwamba jamani, umeahidi kila kijana utampa labda shamba, hem tuambie yani utafanya fanyaje tupate ili tuone uwezekano wa kuwezekana.
Sasa kwa namna ratiba zile za kampeni zilivyo, pengine kuhoji pale pale sio rahisi. Utakuja kuhoji wakati wa utekelezaji, ama unaona ahadi inachelewa kutekelezwa, ama mmeshafika mwisho kabisa na ahadi haikutekelezwa kabisa, mnaweza labda mkahoji kupitia forums mbalimbali ambazo hiyo serikali na hicho chama wanazitengeneza wakati wanaongoza sasa. Mimi nafikiri mazingira yanayoweza kutengenezwa ili kumwajibisha mbunge ama kukiwajibisha chama, tuseme kama tunazungumzia urais, yatengenezwe mazingira ambayo ilani ziwe very clear.
Matengenezo, maandalizi ya ilani yasiache upenyo mkubwa sana wa mgombea kuchomeka ya kwake, kuweka hisia zake na nini. Japo huwezi kuwepa kabisa kabisa, kama nilivyosema, unaenda mahali unakuta kuna changamoto ya msingi na ambayo haikuwekwa vizuri kwenye ilani, lazima uizungumzie. Lakini katika kuizungumzia, tengeneza mazingira ambayo yaonyeshe dhamira yako ya kushughulika na tatizo, lakini kupitia approaches ambazo ni shirikishi, lakini pia hata kama ni serikali basi inaweza ikaangalia namna gani ya kufanya. Usionekane tu wewe una muujiza wa kufanya juu ya changamoto yao. Maana hapo ndio utakuwa umeachana na ilani yako. Na kwa masikitiko tu kidogo ni kwamba ilani za vyama zitakiwa zigeze ama zitazame, zireflect maono ya kitaifa. Unaona, hili ni tatizo kubwa sana tunalo. Kuna wakati fulani kwenye mijadala ya vijiweni utasikia watu wanasema wenzetu Marekani wana mipango bwana, kila rais akija lazima atekeleze ili hawaendi pembeni.
Atekeleze mipango.
Utakuta mtaani wanazungumza, lakini nchi ikifika mahali imeandaa hiyo mipango, hakuna mtu anataka kuzungumzia ile mipango. Hiyo ndio weakness tulionao sisi. Tulikuwa na dira kama nilivyosema ile iliyoishia mwaka, inayoishia mwaka huu wa 25. Unakuta mazungumzo ya dira ya maendeleo ya 2025 wakati ule mazungumzo unayokuta kwenye hizi platforms za wasomi za wanahabari, ndio ukuta mazungumzo ya dira 2025.
Forum za wasomi.
Watu wana interest kabisa, watu wana interest na mambo mengine mengine tu, lakini yetu wanataka maendeleo. Kwa hiyo nilikuwa natarajia kwamba hata wakati wa kuandaa ilani, kila chama waseme mpango wetu wa maendeleo mpana kwenye dira unasemaje, si ndio?
Ilani.
Kwa sababu ilani ni ya miaka 5 tu. Kwa lazima uone nchi inataka kwenda wapi kwa muda mrefu, alafu wewe unamega kile kipande cha miaka 5 kwamba sisi katika kutekeleza hiyo dira ya maendeleo tutafanya hiki. Kwa dira zote tuliomaliza, hata hii dira ambayo tunakwenda kuianza. Kwa hiyo nafikiri changamoto ndio iko hapo kwamba ownership ya dira, na hili nafikiri ni jambo la kupigia mstari kwamba ule umiliki, ile sense of ownership haijatamalaki, kwamba dira ndio mpango wa maendeleo wa kwetu, ndio ilani yetu kuu, si ndio? Kama taifa. Sasa kila chama kituambie hii dira ya maendeleo kwa muda wao huu wanaoomba kuwa madarakani wataitekelezaje. Sasa pale utakuta kila chama kwenye sekta ya kilimo, kila chama kwenye afya, kwenye elimu, kwenye nini, kila chama kitakuwa kimechukua kutoka katika maono yale makubwa ya kitaifa. Kwa hiyo inakuwa rahisi kupima ya.
Kutekelezeka na kupima. Hebu tuzungumze na tunaelekea kwenye uchaguzi na lengo ni watu waende wakafanye maamuzi. Watu kwa tukisisitiza hapa kila siku kwamba hayo tunazungumza kampeni, tunazungumza watu wagombea ahadi zao.
Ndio.
Kama wewe hautaenda kupiga kura, manake utakuwa haujajitendea haki, kwa sababu utajipa miaka 5 ya kuongozwa na mtu ambaye wewe hukumtaka.
Hukumtaka.
Kuna umuhimu gani wa hasa vijana kutambua kwamba wanahitajika moja kwa moja kwenye zoezi la kupiga kura, kwenda kupiga kura?
Sasa ni muhimu sana. Unajua sasa changamoto nyingine tulionayo, kuna kitu kinaitwa siasa. Kimekuwa demonized. Yaani siasa, sasa siasa, uchawi, sijui na labda ujambazi, wanaweka kama vile kundi moja. Hujaona katika mazungumzo ya kawaida mtu anasema labda
Siasa, ujambazi,
Uchawi.
siasa, ujambazi, uchawi, yani kila kitu ambacho sio
uchawi.
Yaani kuna watu wametem siasa kama dhambi.
hakina utakatifu kinahusishwa na siasa. Kama dhambi fulani. Sasa unakuta hata katika maongezi ya kawaida siasa ni uongo.
Siasa ni uongo.
Ah bwana, usilete siasa zako bwana. Unajua afu wakati mwingine unakuta mpaka mwanasiasa mwenyewe utamkuta mwanasiasa amekaa na address hata bungeni. Unajua tusilete siasa katika jambo hili. Hasa unajua kwanza tuanze na interpretation, tafsiri ya siasa yenyewe.
Siasa.
Siasa ni kitu muhimu mno na kinatawala maisha yetu pakubwa mno. Siasa zinaamuaga wakati mwingine mpaka dini ziwe zipi katika eneo husika, si ndio? Kuna nchi ambazo
Secular state.
secular states nasema hapa dini ni hii tu. Sasa ile nguvu ya siasa ni kubwa sana. Kwa mimi nafikiri siasa sio kitu cha kukidemonize namna hiyo. Siasa, maamuzi yote muhimu katika maisha ya watu ni ya kisiasa. Siasa ndio inaweka mifumo ya utawala kwenye madaraka. Alafu dunia nzima. Fikiria nchi kama Marekani, si wangesema walivyoendelea vile haya mambo ya siasa siasa, akina Democrats na akina Republicans wangesema tusifanye, tuache.
Tuachane nayo.
Lakini you simply cannot. Huwezi kufanya chochote bila siasa. Sasa kutokwenda kupiga kura, kwa sababu egemeo ndio hilo kwamba siasa bwana. Kwa hiyo wengi siku za kupiga kura ni za mapumziko na kufanya mambo yao, ambayo ni mbaya sana. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine tunasema hata kwa wale waliojiandikisha, Nchi za Afrika, hasa ukanda wetu wa Afrika Mashariki, tumekuwa na changamoto hiyo ya tunaita ile turn up, ule nini, wale walioitikia kwenda kupiga kura. Unakuta wakati mwingine ni 20%, 30% ya waliojiandikisha tu.
Ya idadi nzima ya watu.
Ya waliojiandikisha.
Oh, of course.
Kwanza acha nchi nzima. Kwa general population sasa utakuta ndio utashangaa. Sasa yani kwa wale waliojiandikisha wakati mwingine inakuwa chini hata ya 30%, si ndio? Kenya walionekana kufanya vizuri chaguzi zilizopita, nadhani walikuwa wanataka kuclock 50% ya
Wanaopiga kura.
waliojiandikisha. Sasa kutoshiriki kuna madhara makubwa sana. Moja, unawatengenezea wepesi baadhi ya wanasiasa ama viongozi au vyama, unawatengenezea uwepesi wa kuwa madarakani, pengine kwa muda wote wanaweza kuwa wamehitaji, si ndio? Lakini mbili, kwa kutoshiriki wewe mwenyewe unajinyima fursa ya kudhibiti. Ndio kama tunavyosema hizi utekelezaji wa ilani, mipango mbalimbali iliyowekwa. Kama unaijua nchi yako inakwenda wapi, utawahoji wanasiasa kupitia utekelezaji wa mipango yao, mbona unaenda kinyume na dira na kadhalika. Kutotaka kushiriki ni mbaya sana, isipokuwa sauti zinapazwa katika kulalamika. Sauti wana vijana hawa wanapaza sauti sana katika kulalamika mitandaoni, wanalalamikia namna ambavyo mazingira ni magumu, ajira ni shida, hali ya kipato ni hai, huko mtandaoni wanalalamika sana. Wewe wakati wanafanya hivyo, chomeka hilo la kwamba sasa tarehe 29 tukapige kura. Sasa utashangaa watakavyokurukia wale vijana. Kapige kura kufanya nini?
Kwamba kuamua hawataki,
Kwa sasa tukafanya nini? Kwanza uchaguzi haupo kwanza. Uchaguzi haupo. Chama kilichoko tu nadhani hakina namna kitatoka. Sasa tukapige kura kufanya nini? Sasa unaanza kujiuliza, sasa haya malalamiko yote juu ya ubora wa maisha yao, alafu tunakwenda kwenye uchaguzi wanakuambia tunaona haina maana.
wanalalamika nini?
Unaanza kupata shida na kwanza na mfumo mzima wa kifikra uliojengwa katika nchi kwamba sasa hawa ni watu wa taifa gani, si ndio? Kwa hiyo ili kupambana na hilo, nafikiri elimu hiyo ya mpiga kura itolewe kimkakati zaidi, na ikiwezekana suala la kupiga kura liingie kwenye mitaala yetu hata katika madarasa ya chini. Siku moja nilikuwa naongea mahali nikawa nasema China, ile level ya uzalendo imekuwa inculcated kwa watoto. Yani mtoto mdogo anaweza kuwa analia, akisikia wimbo wa taifa anaacha kulia. Sio, unanielewa vizuri?
Ananyamaza.
Ananyamaza kwanza, alafu wimbo wa taifa ukiisha anaendelea na hoja yake. Sasa unaona tangu mtoto. Kwa hiyo ile nationalist instinct ni kubwa sana. Tanzania imeanza kutoweka. Yaani watu hawajivunii Utanzania wao. Unaona? Na unakuta yako mambo mengine tunaya appraise, tunayaheshimu, tunayasifu. Mfano mtu anaweza kuambia Kenya bwana, Kenya hawana mchezo bwana. Jinsia Kenya sio mchezo. Hili wasingeliruhusu. Unaona? Haya, sijui Nepal kulitokea hivi. Yaani hiyo ndio mifano ya vijana siku hizi. And they take so much pride katika hayo yanayotokea kwenye nchi zingine. As if
Ya kumwambia wewe kapige kura sasa ili ubadilishe, hataki.
attack. Yeah, nadhani labda njia nyepesi tu ya
Kwa muhimu cha kuondoka nacho hapa ni kwamba maamuzi ya kubadilisha walichonacho ni kwenda kupiga kura.
ni kwenda kupiga kura. Hakuna njia nyingine ya mkato, ni kwenda kupiga kura. Lakini pia kujihusisha na michakato yote ya kubadilisha uongozi ama kuchukua uongozi, lazima vijana wajihusishe. It's about their future. Na ni kwamba sio lazima uwe wewe mwenyewe mwanasiasa, lakini kushiriki katika michakato ya kuziweka serikali madarakani ni kitu cha maana sana, kwa sababu bila hivyo wataka nani afanye? Na tunazungumzia sasa, kwa mfano dira yetu ya taifa imeproject 2050. By that time hawa wanaolalamika leo mitandaoni ndio watakao kuwa wenye maamuzi. Sasa hiyo culture lazima iendelee. Hiyo culture ya kutaka kushiriki katika masuala ya taifa lako lazima iendelee. Hatuwezi kukwepa siasa kwa sababu siasa imetawala maisha na hakuna mbadala wake. Yeah.
Bwana, sisi tunakushukuru sana. Kama una neno la mwisho kwa vijana sasa ambao tumemaliza kuzungumza nao hapa kuelekea kwenye uchaguzi, bado siku 14, waambie neno lolote wakusikie.
Ndio. Ndio. Mapenzi yao makubwa kwa taifa lao ni kupenda kuonekana ama taifa kuwa na uongozi bora, na ili tuwe na uongozi bora lazima wawe washiriki wa moja kwa moja katika michakato ya kuweka viongozi madarakani. Na pia niseme kwa vijana wako wenye vipawa vingi.
Tena pengine wengine nao ni viongozi, lakini kwa sababu ya kuingia katika mkumbo wa kufikiri siasa ni laana, mtu huyu ana kipawa cha uongozi, analazimisha tu mambo mengine, kumbe angeweza kuja kuwa kiongozi wa baadaye. Kwa hiyo people should love politics. Sio kwamba waache mengine tufanye siasa, lakini wanatakiwa kuona umuhimu wa siasa na namna ambavyo inahitajika kushape maisha yetu na future zetu.
Umuhimu wa siasa. Chungu, chukua hilo la kwamba siasa isikae kwenye miongoni mwa dhambi duniani.